Kaunti ya Elgeyo Marakwet wametia saini mkataba wa makubaliano na kukomesha ukeketaji eneo hilo. Kwenye hafla iliyofanyika mjini Iten, wakazi hao wamesema kuwa licha ya wengi wao kukeketwa, hawajaona faida yoyote ya zoezi hilo.
Kwetu wakati wa ukeketaji wasijana wa clan wanakuja wanazingira kwenu. Nikaamua nikatoka nyumbani nikaenda kwa nyanya yangu hakuwa mbaya sana, kwa hivyo alinikaribisha tukakaa huko, akanihepesha tu, hata alikataa kusema niko kwake. Kwa hivyo hivyo ndo niliepuka.
Our project is focusing on frontline activism so that activists embedded in the community have the talks with the elders, with youth, with women, with men. But with the activists alone cannot do it. We need also the support of the government.
FGM is mutating. Increasingly, we are having a new trend, medicalization, a medicalized FGM, where girls come to clinics as though they were sick, they are cut, they go home. We have cross-border counties like Turkana, for example, mostly by and large do not practice FGM. So it's possible for girls just to move to Turkana, where vigilance is a bit low, and then undergo the cut, come back.